Hiyo hichi kikadi kitunze, hivi vilivyosalia tupa kwenye dustbin. Mwili wako ukoje?
Mm.
Hmm?
Mwili
Unajisikiaje yani?
kichwa kinaniuma, yaani kizito.
Kichwa kizito.
Eh,
Kuanzia lini?
wiki hizi hizi naona kama nimechanganya basi na wiki mimi. Tuseme kama na wiki, nilikuja juma ngapi?
Mm. Mm.
Kichwa kizito.
Majira gani? Kutwa nzima, kutwa au kuna majira kidogo?
Kuna muda tu.
Kuna muda.
Eh,
Kama muda gani?
sometimes muda mwingine usiku kama kizunguzungu fulani ndio shida tu hiyo basi, lakini sina shida nyingine.
Mm.
Yaani kinakuwa kama kizito, kama kizunguzungu basi.
Mm. Na hujawahi kukariri muda fulani ya muda fulani na kutokea
Eh, sometime mara nyingi nakuwa nyakati za usiku.
nyakati za usiku.
Mm, shida yangu tu hiyo.
Grupu lako la damu ni grupu gani? Grupu lako la damu ni grupu gani? Halo. Safi, nivumilie kidogo kama dakika 10 hivi. Mm?
Grupu langu la damu mimi si A, C, B, sijajua, lakini nishasahau tena kwenye mambo kidogo. Mambo mengi.
Mambo mengi.
Mambo mengi hata sijajua, sijajifuatiliaga si
Mm-hmm.
eh, sijajifuatilia. Simu zinaingia, ukikata hii inakuja hii.
Mm. Jambo zito ile lina presha yake ngumu sana.
Kweli.
Na
Yaani
unajua watu wamechoka kula dawa.
sana.
Alafu mtu mwingine anamnyanyapaa mwenzake,
Eh,
mwingine anakuwa hana uhuru na mwenzake.
mm,
Kwa hiyo changamoto.
changamoto dawa najuza dawa zila
Changamoto hadi lini?
ile silawi acha tu.
Changamoto. Kwa hiyo
Eh,
mtu anapoona kuna dalili sehemu kuna ufumbuzi, anajaribu kutaka kufuatilia ili aweze kuona anapata tija.
mm, sana. Eh, eh,
Mm.
kweli kabisa. Mungu tusaidie, maana mtu anakula unameza midawa, unajua kabisa hii sumu akitafanyaje.
Mm, mm,
Leo hiyo umetoka kunipigia simu hospitali, wananiuliza haya, mimi ni mkaguzi, unachukua dawa zako unachukulia wapi?
mm.
Nikamwambia, akaniambia haya, wewe unachukua dawa za miezi mingapi? Nikamwambia sasa hivi nachukua za miezi 6, lakini alipungua sasa hivi nimefanyia kumi mwezi wa sita. Kwa najua kwa hiyo nachukua dawa za miezi 6, mnahudumiwa vizuri. Na hizo walikuja wakaguzi huko.
Wakaguzi wameenda.
Eh, eh?
Nasema huenda labda wamepitiwa na wakaguzi.
Ehe, kwa hiyo nimeulizwa napigiwa simu vizuri, nafuatilia, nikamwambia napigiwa ndio simu tarehe yangu, lakini unakumbushwa je?
Mm.
Kukumbushwa. Kwa sasa hivi nikamwambia sasa hivi napewa za miezi 6 sita. Yaani tunafuatiliwa, hata uishi wapi unafuatiliwa.
Mm.
Eh, hakuna uhuru.
Mm, mm, mm.
Eh, hakuna uhuru. Sasa kama mimi ndoa yangu ina misukosuko,
Mm.
mume wangu anasumbua hadi nasema sasa na tatizo hili mimi naolewa na nani? Acha tu nimvumilie, najikuta hadi nateseka kwa sababu ya hii shida.
Mm.
Lakini laiti ningekuwa mzima na uhuru wa kusema acha niachane naye, nitapata mtu mwingine, hata akiniambia twende tukapime, sinaenda.
Mm. Mm. Mm.
Lakini nisha kataana na yule, nishapata mtu mwingine, mwenzangu mzima, twende tukapime, sijaumbuka.
Mm.
Nabaki navumilia kwenye ndoa ya usumbufu.
Mm, mm, mm.
Ni kwa sababu ya kuogopa ile kuumbuka, kwa sababu mtu mwingine atajua, ah, kumbe huyu
Ehe, ehe, ehe.
mgonjwa.
Tayari mtu analia na wewe, akija kuangalia una shida, yeye hana shida, atakukubali. Mwisho wa picha mnaishia njiani na mwingine akakutangaza. Bora mwingine atanyamaza kimya au labda,
Mwingine atanyamaza, lakini mwingine ataona hapana.
lakini mwingine atasema hivi, usimfuate huyo, atakuonyeshea vidole.
Mimi macho yangu leo sio mazuri. Hebu tizama kipimo, kina mistari miwili, kina mstari mmoja.
Mstari upo mmoja mmoja upo kwa pale.
Haya, sasa hii ndio wiki ya kwanza umesema. Twende wiki ya pili tuone. Ni mafanikio mazuri.